Of course mabadiliko yamefanyika, lakini nimeona shida kubwa Simba ni ile ile namba 10. Shida kubwa Simba na sana kwenye namba 10. Namba 10 atulii, namba 10 na mambo mengi, namba 10 anakuwa hamsaidii striker, hamtengenezei mipira. Yaani zile pasi za kuingia kwenye box kuchonganisha zile pasi hautuzioni kabisa.
Kwamba mmeshindwa kuziba pengo la Chama.
Of course mpaka sasa hivi yani kwamba mtu kama Chama anahitajika kwa sababu namba 10 na kuna wakati inabidi uwe mtulivu ili mradi utoe pasi kwa striker, kwa sababu yule nani yule Mukwala utamlaumu, lakini kwa siku mipira haimfikii kwenye box, haimfikii mipira kwamba afunge au utamlaumu kwamba vipi, hakuna. Namba 10 anashindwa kufanya majukumu yake vizuri. Uongo utakiwi. Tuongee ukweli kwa sababu sasa hivi dunia iko wazi. Kila kitu kinajulikana, kitu kinaonekana. Ana mchezaji wa kikosi cha bilioni 7, hakuna kikosi cha bilioni 7 ndugu yangu. Fanya masuala bilioni 7 ndugu yangu. Bilioni 7 sio kitu kidogo, bilioni 7. Unaweza ukanunua mitaa mitatu. Kibongo bongo kanunua mitaa mitatu. Sisi hapa tuache maneno maneno, tutengeneze timu, tutulie, tutengeneze timu. Kwa sababu mimi naamini timu tutasajili mwaka huu kuna wachezaji haba 6 ndio watakuwa wazuri au watano, baadaye tuongeze watu wachezaji wengine. Of course, yani kwamba kwa ukiniambia kama mshabiki kwamba msimu huu nani achukua ubingwa nitakwambia Simba, lakini kama mdau wa mpira Simba kwenye ubingwa bado, yani kwenye ubingwa bado.
Kwani unamuona bado wakati kikosi ndio kinajengwa sasa hivi?
Kama ingekuwa Yanga hayupo, Simba angekuwa bingwa. Sawa anapiga mpira lakini mtoto sana. Yaani kuna vitu amefanya vya kitoto sana. Havina faida kwenye timu. Yaani kuna wakati Yanga umeona Yanga ametoa somo lingine, ametoa somo lingine, ametoa somo. Yaani wameamua, kuna wakati wanaamua wanakaa tu bench, wanakaa tu nyuma, wanacheza mpira, wanapiga pasi, Azam hana madhara.